Habari yako mpendwa, karibu tena kwenye channel yetu ya Lisha Ubongo, na hii ni sehemu ya tatu. Please over please, naomba usisahau kusubscribe kwenye hii channel yetu. Show love, tuoneshe upendo jamani, ili na sisi tuendelee kupata chochote kitu, nguvu ya kuendelea kutoa hapa. Sehemu ya tatu tunamalizia ambapo tutaenda kuongelea usafi baada ya kuangalia muda, malengo na sasa tuingie kwenye usafi. Najua unashangazwa na hili neno lihusuyo usafi na unajiuliza, usafi upi huo tena kwenye Lisha Ubongo? Karibu ujifunze mpendwa, muda wenyewe ndio sasa. Najua unatamani sana kujua usafi huu ni usafi gani, si ndio? Sasa ipo hivi, watu wengi huamini kisafi husafisha kisafi, pia chema huzaa chema, ila kwangu mimi nawaza tofauti ama nafikiria tofauti kidogo na wao. Sina maana ya kuwapinga, la asha, bali naweza kusema kuwa wao wapo sahihi, kwani ng'ombe hawezi kuzaa punda, bali punda anaweza kuzaa punda. Ukitumia mfano huu, mimi na wazo langu linaweza lisipate kibali machoni pako, ila tazama mfano huu unaweza ukanipa kibali machoni na masikioni pako. Kibiolojia wanatuambia kuwa inawezekana punda akampanda farasi na wakapata katoto ambako kanapewa jina la mule. Kumbe kwa kiwango hiki hiki kidogo ambacho hakitokei sana, inawezekana kukapatikana kitu cha thamani sana. Imani yangu ni kuwa uchafu unaweza ukasafisha uchafu kuwa usafi. Naelewa hujanielewa. Embu rudia kusoma tena hapo juu. Sikiliza tena, sikiliza tena kwamba imani yangu ni kuwa uchafu unaweza ukasafisha uchafu kuwa usafi. Nadhani umenielewa eh? Bado tu unielewi? Basi ngoja nikupe mfano. Hivi ushawahi kuona tambala la deki likawa ni nguo kali iliyotoka kununuliwa kwa vunja bei? Au ushawahi kuona majivu yanasafishwa ili yasafishe sufuria? Umeona sasa eh? Hapo umeniamini kuwa ile niliyokuambia kwamba imani yangu ni kuwa uchafu unaweza ukasafisha uchafu kuwa usafi. Nadhani sasa umenielewa kwa kukupa mifano hiyo miwili ya tambala la deki pamoja na huo mfano ambao nimekupatia mwingine hapo kuhusu majivu. Ndugu mpendwa, huo ndio msimamo wangu. Kama uchafu unaweza kusafisha uchafu kuwa usafi, vivyo hivyo usafi unaweza ukasafisha usafi alafu wenyewe ukawa mchafu. Nimekuacha tena eh? Najua hujanipata. Basi kwa kukupa mifano naelewa unanielewa vizuri zaidi. Iko hivi, ukimaliza kuoga unajifutia taulo kuondoa maji mwilini, yaani mwili msafi na taulo safi, ila baadaye taulo safi linachafuka kutokana na kutumika kufuta mwili safi uliotoka kuoshwa. Raha sana. Bila shaka umenielewa sasa. Yote hayo niliyoongelea hapo juu, nataka kusema hivi, kwenye maisha kuna kupanda na kushuka, ila katika kupanda huku na kushuka huku kwa mwanadamu kunategemeana na uwepo wa binadamu wengine. Usitumie vibaya nafasi uliyoipata ya kuishi na wenzako vizuri, kwani kila nafasi uliyoipata ina matokeo yake mbele, yani mbele. Yaani kila uliye naye leo ana matokeo yake mbele ya safari ya maisha yako. Hapa naweza kukushauri kuona jema kwenye kila baya. Kwa kuwa sisi wenyewe hatujakamilika, tunakosea sana, ila kwa upendo tu tumepewa nafasi ambazo pengine hatustahili. Basi tusiwe wachoyo wa utu na fadhila kwa kukosa kuwafaidisha wengine nini tulichonacho, kwa kujitahidi kuwa watu wa kutoa ili tuweze kupokea zaidi, kwani mkono uliofungwa hauwezi kupokea. Vivyo hivyo ndoo iliyojaa maji haiwezi kuongezewa maji, bali hupunguzwa kwanza maji, ndipo maji mengine huongezwa. Tuwe watu wa mapendo na daima tukumbuke uzuri wa wengine ili tuweze kusahau ubaya wa wengine. Tusiwe watu wa kutazama tuliyokosewa tu, bali tusisahau na yale tuliyofanyiwa vyema ili tuweze kusonga mbele. Hivyo basi naweza kusema kwamba kisafi hakitupwi, Pia cha kale ni dhahabu, kwani fagio lililochakaa ndilo hujua kona nyingi sana za chumba. Asante kwa kuwa nami katika kipindi hiki cha Lisha Ubongo. Ujumbe huu utakuwa umeeleweka kwako kama utafanya mambo haya: Moja, kusamehe; mbili, kutoa bila kulaumu; tatu, kupenda bila kujali manufaa binafsi tofauti yoyote; nne, kuishi katika misingi ya dini; tano, kutambua majukumu yako na kuyatekeleza kwa wakati. Merci beaucoup. Au revoir. Kazi hii imeandaliwa na Laurent Alex Chaula. Asante.